E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course kila mmoja bwana, habari ambayo ina trend kwenye kichwa chake basi ni kuhusiana na swala ambalo linahusiana na kitu ambacho kinaitwa Haujui, au sio bana? Moja kati ya issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana ndani ya siku hizi mbili na kuwa ni imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, ambao of course bwana imekuwa ni moja kati ya issue ambayo so ni issue ambayo of course imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu hii bwana imeweza kufanywa na moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, na of course amezidi kwenda viral kila siku, na huyu bwana amekuwa ni moja kati ya icon mkubwa, lakini pia katika kiwanda cha music amezidi kuacha alama ambayo bwana kiukweli kuja kusahaulika itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ameacha vitu vingi, lakini pia amezidi kuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa akimotivate idadi kubwa ya watu kuweza kuona kwamba mziki bwana umekuwa ni biashara kubwa right now, na ambayo of course inakuwa inatoa opportunity tofauti tofauti. So huyu bwana si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course bwana kuna kitu ambacho ameweza kukifanya ambacho hichi of course kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana na kwamba kuweza kuexpect kwamba Diamond Platnumz anaweza kafanya kitu kama hizi, au kuweza kumdhania pia kutokana na kwamba namna ambavyo anamchukulia kwamba huyu ni artist, lakini pia elimu yake ambayo ameishia. Kumbuka kwamba ni mtu ambaye ameishia darasa la ameishia form 4 by the way, so it means kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa anategemea kwamba hajui na vitu kama hivyo, lakini kwa hichi ambacho amekifanya bwana kimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, na wengi pia wameweza kufungwa midomo, naweza nikasema kweli kweli, kutokana na kwamba hii ni issue ambayo of course itakwenda kuleta attention ambayo sio ya kawaida. So issue bwana imekuwa ni gumzo kweli kweli na kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya superstar mkubwa sana katika kiwanda cha music, lakini amezidi kwenda viral kila siku na tunaona makubwa ambayo anazidi kufanya katika industry ya music na kuzidi kuacha alama kubwa sana kila siku, ambayo hii bwana inazidi kumpa opportunity pia ya kuendelea kujikuta kwamba anafika katika level ambazo ni za hali ya juu, lakini pia kuendelea kubadilisha maisha yake kuweza kutoka kwenye point A kwenda kwenye point B since ameanza music au kiwanda hichi cha muziki. So issue ambayo imekuwa ni gumzo bwana ni kwa siku ya jana, ambayo hii bwana ni issue ambayo imeweza kufanywa katika moja kati ya kiwanja ambacho ni kipya sana mjini cha kulia bata na vitu kama hivyo, kinaitwa Arena, usio bana. Arena hichi ni kiwanja fulani hivi cha Kinyamwezi ambako pale bwana Haujui ndipo ambapo ilienda kufanyika na Diamond Platnumz mahususi aliweza kufanya kwa ajili ya kuhakikisha basi ana introduce kitu kikubwa sana ambacho hichi kimekuwa kikifanyika kwa miaka kadha wa kadha, hii ikiwa ni Wasafi Festival. So issue ambayo imekuja ku happen pale ni baada ya kuweza kufunguka jambo ambalo ni zito kwa kiasi kikubwa sana, ambalo hili of course limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na pia kuacha maswali mengi sana kwa wengi, la wengi pia kuwa na doubt kuweza kuhisi kwamba kulingana na umri wake ambao yuko nayo wa miaka takriban kama 35, ni kweli anaweza kafikia level ya kitu ambacho anakuwa anakimaanisha na vitu kama hizo, kwa sababu ni jambo ambalo of course ni very sensitive, na tumekuwa tukiona vitu kama hivi bwana vinahitaji muda ambao ni mwingi sana, na especially age yake ni miaka 35, lakini amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuprove vitu wrong, yani vile ambavyo unakuwa unachukulia katika namna fulani anapenda kuchukulia katika namna nyingine, ili kuhakikisha kwamba una motivate kwa namna moja au nyingine kuweza kuhakikisha anafanya jambo lake katika level ya hali ya juu sana. So siku ya jana kiukweli ameweza kuandika historia kubwa sana, na hii bwana imeweza kuonekana kweli kweli ni jambo ambalo ni la kutisha, kwa sababu Diamond Platnumz always bwana vitu vyake anapenda kufanya katika namna ambayo ni ya kiprofessional zaidi, au ambayo imeweza kunyooka kwa namna moja nyingine, ili kuhakikisha kwamba mitikasi inakuwa inakaa katika system ambayo inakuwa ni bora zaidi, na kufanya pia vitu vingi vinakuwa vinakaa katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi kwa muda wote, na hiyo pia ni tabia yake ya muda mwingi sana. So hata kwa siku ya jana kwa kitu ambacho ameweza kukizungumza ambacho of course kimeweza kuwastaajabisha idadi kubwa ya watu, imeonekana bado ni kawaida yake ya kuweza kufanya vitu kama hivyo ambavyo watu wengi wanakuwa wanafikiria katika namna nyingine, na yeye anakuwa na introduce katika namna nyingine ambayo hii bwana inakuwa inawaacha midomo wazi idadi kubwa ya watu ambao of course especially in haters ambao wamekuwa hawapendi pia kuona zile movement zake kutoka step moja kwenda step nyingine na vitu kama hizo, lakini amezidi pia kuwashangaza katika level ya hali ya juu sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
So big gumzo ambalo limekuja kutokea hapa katikati na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu bwana, ni kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya, especially bwana ni kuhusiana na kuweza kuintroduce moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui kuhusiana na yeye kwamba ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo bwana ni kuja kuwa tajiri namba moja duniani, na kama unavyojua tajiri namba moja duniani bwana right now inasomekana pale ni Elon Musk ambaye huyu bwana ana utajiri wa takriban bilioni 252 ambazo of course hizo ni US dollar, ni dola za Kimarekani. Ni moja kati ya watu ambao wana pesa nyingi sana, na of course hizi zimetokana na viwanda vyake ambavyo anavifanya vya kuweza kurusha rocket kwenda angani, kwenda kwenye space naweza nikasema, na that's why kiwanda chake kinaitwa SpaceX, lakini pia kingine kinaitwa Tesla ambacho kinatengeneza magari kama Cybertruck na magari mengine ambayo ni ya umeme ambayo of course anatumia umeme kama Tesla. So huyu bwana ndo tajiri namba moja, lakini ndoto yake kubwa Diamond Platnumz ameweza kukili ni kuweza kuwa tajiri namba moja duniani. So hiyo ni ndoto yake kubwa, lakini aliweza kudirect kwamba kipindi cha way back alivyokuwa na perform aliweza kuannounce kwamba atakuja kununua gari la aina ya Rolls Royce kipindi ambacho ana perform kwenye Wasafi Festival Kigoma kule, na watu wengi walikuwa na doubt kwamba ataweza kununua kweli na vitu kama hizo, lakini at the end of the day ameweza kudirect kwamba Rolls Royce iko nyumbani kwake pale inapigwa na baridi, sio mvua na vitu kama hivyo au maji, lakini tayari ipo, it means ameshatimiza ile ndoto kwa namna moja nyingine. So hii inamaanisha dhahiri shahiri kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ni dreamer kwa kiasi kikubwa sana, na ni mtu ambaye of course yuko na vision kubwa sana kila siku, lakini pia akaweza kuintroduce na kuweza kuannounce kwamba kuna moja kati ya biashara ambayo anakuja kui launch out ambayo anaamini kwamba support kubwa ataweza kupewa na vitu kama hizo. So watu wakaanza kuconnect dot kwamba ni biashara gani hii, kwa sababu zimepita siku takriban kama wiki hivi kwenye Insta story yake aliweza kuandika kwamba hivi ni nguo zangu ambazo of course zimekuwa ni chafu au ni sabuni ambazo tunatumia zimekuwa hazina makali bora au ikoje, au ni mimi ambaye of course nakuwa ni mchafu na vitu kama hizo. So watu walipo connect ujumbe ule, lakini pia na hichi ambacho amekuja kukizungumza kwenye usiku wa Haujui anapozindua Wasafi Festival wa kwamba kuna bidhaa ambayo anataka kuileta sokoni, basi watu wakajua kwamba ni bidhaa ya sabuni ambayo itakuja. So bado yeye hajaweza kuiannounce ni bidhaa gani, lakini siku chache mbeleni hapa tutaweza kujua kwamba ni aina gani ya bidhaa ambayo ameweza kuintroduce, na hii inaonekana dhahiri shahiri kwamba kweli ana uwezo basi wa kuweza kufikia hiyo ndoto yake, kwa sababu ili uweze kufikia hiyo ndoto obvious, basi inabidi uwe investor, ni uwe mwekezaji, unafanya pesa yako endelee kuzunguka kujizalisha maradufu, kwa sababu kama utaispend kuweza kuitumia obvious uweze ukafikia ndoto kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.